Bandarini SACCOS ni SACCOS kubwa sana hivi sasa inayokuwa kwa kasi na kwa kweli imekuwa msaada mkubwa sana kwa wanachama ambao ni wafanyakazi wa TPA. Kwa hiyo nimepata fursa ya kufungua hiyo semina na kuna machache nilitaka wale wawakilishi waende pia kuwaeleza na wenzao. Nilikuwa na machache sana. Moja ni kwamba lazima tuijenge hii Bandarini SACCOS kwa kuongeza idadi ya wanachama. Hivi sasa wananiambia wana wanachama kama 1500. Sasa twende mbele zaidi ya hapo, twende hadi wanachama 2000, 3000 na ikiwezekana basi wapate wafanyakazi wote wa bandari wajiunge na Bandarini SACCOS. Kwa nini? Kwa sababu imeonyesha nia njema ya kusaidia watu kiuchumi na kuondoa matatizo yao yale ya kiuchumi. Wote tunafahamu taasisi mbalimbali za kiuchumi zina changamoto zake katika upatikanaji wa mikopo na kutatua matatizo ya watu wengine, lakini kwa kutumia Bandarini SACCOS uwezo wa wanachama kiuchumi unaweza ukaimarika kwa haraka zaidi. Sasa nimewaambia ili mtu ajiunge Bandarini SACCOS, sisi ndio twende tukawaeleze wale wasiojiunga mambo mazuri ya Bandarini SACCOS. Tunajua hapo zamani kulikuwa na changamoto nyingi za Bandarini SACCOS, lakini kwa kweli kwa kipindi cha miaka 5-6 nyuma ni SACCOS imara yenye weledi, imeweka watu wazuri wanaojifahamu wenye uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama management tuliwaambia kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya shughuli zetu hizi za bandari, utulivu wa wafanyakazi wetu ambao ndio wanachama wa Bandarini SACCOS na uwepo wa Bandarini SACCOS. Wafanyakazi wanapoimarika kiuchumi, utulivu unatokea, kazi zinafanyika vizuri kwa sababu wanakuwa na motisha kubwa. Hawatofikiria tena kwenda kuhangaika na sehemu mbalimbali huko mabarabarani za kutafuta fedha. Lakini jambo la pili nimewaonya sasa, wakati SACCOS kama hii ikiwa imara inafanya vizuri, chokochoko huwa zinatokea, na chokochoko ni sisi wenyewe wanachama. Nikisema sisi, na mimi mwenyewe pia ni mwanachama wa SACCOS. Kwa nini chokochoko? Ni kwamba unaweza ukaokota tu maneno ya kutengeneza huko, alafu wewe ndio unajiuliza swali na wewe ndio unajijibu swali hilo hilo potofu. Kumbe tungepata fursa kama hii ya viongozi wapo. Bahati nzuri wanafanya kazi nzuri, wanatembelea watu katika maeneo yao, wanawaeleza shughuli zinazofanyika na wanafanya mikutano ya mara kwa mara ya kueleza nini walichokifanya, nini walichoimarika. Jambo kubwa nakumbuka wamelifanya pia zuri zaidi la kuangalia makazi ya watu, lakini pia wametengeneza ofisi. Zamani walikuwa wanakaa katika majengo ya bandari, lakini sasa wana ofisi lao zuri kabisa na wana facility nyingi, wanatoa huduma nzuri kwa wafanyakazi ambao ni wanachama. Kwa hiyo niwapongeze pia wa Bandarini SACCOS viongozi wake kwa kazi nzuri wanaoifanya. Sisi tunathamini kama management na tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa kile ambacho labda wanakihitaji kutoka kwetu.
Kwa majina naitwa Godfrey Vedasto Rwehumbiza, ni mtendaji mkuu wa Bandarini SACCOS. Tupo kwenye wiki ya Bandarini SACCOS ambayo imeanza tarehe 24 mwezi wa 10 2022 ambayo inamalizika kesho tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Katika wiki hii tumefanya mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi tunalifanya leo kwa maana ya semina tarehe 29 mwezi wa 10 2022. Katika semina yetu tumejipanga, wanachama wetu ambao ni wawakilishi, wanawakilisha wanachama waliokuwa wengi, wanaenda kupata semina ya kimkakati. Moja, kuwawezesha, tunataka tuwa empower, kuwawezesha au wawakilishi kuwa viongozi. Kivipi? Kuwawezesha zile mada ambazo kimsingi zimeratibiwa vizuri. Moja, watoa huduma wazuri, lakini pili, mada zenyewe ambazo zimedesigniwa zimekaa vizuri, kwa maana kwamba moja, tunaenda kuwawezesha mada inayohusu sifa za mwakilishi mwenye ufanisi, ambayo huyu mwakilishi ni kiongozi, mwakilishi ni mwanachama, lakini yeye mwakilishi ni mtu ambaye anaenda kutatua matatizo mengi ya wanachama wake. Lakini jambo la pili, kwa sababu ni viongozi na wanapanga mipango mbalimbali ya chama, tunataka waifahamu elimu pana ya bajeti, namna gani ya kupanga mipango na namna gani ya kuwezesha wakati wa bajeti inapoamliwa, bajeti kabla na baada ya bajeti kuwa imefikiwa maamuzi.
Jambo la mwisho, tunataka kimkakati wafahamu nini tunaenda kutoa kwa wanachama, kwa sababu wenyewe ni wawakilishi na watakuwa ni mabalozi wa wanachama, lazima waelewe mipango ya chama ni nini, wanaenda kuambia wanachama nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tutawaeleza yote hayo, lakini kimkakati zaidi tunao watu wa huduma wetu ambao Bandari SACCOS imejiwezesha kuwa na huduma mbalimbali za kifedha na ambazo nataka wanachama wazipate kwa karibu. Moja ni huduma ya bima. Sisi Bandari SACCOS tuna Bandari SACCOS Insurance Agency ambao tunashirikiana kwa pamoja na Sanlam. Tunaenda kutoa huduma hiyo chini ya uwezeshaji wa Sanlam, lakini vile vile tutatoa mikopo mbalimbali inayohusu vifaa na thamani. Wanachama wameisubiri muda mrefu sana. Sasa wawakilishi hawa ni watu wa kwanza kuipata hiyo elimu. Kwa hiyo tunao watu wa huduma hao watatoa elimu pana, namna gani watashirikiana na bandari, namna gani huduma zitawafikia wanachama. Wanachama watawiwa kuyasikia hayo na yakitoka kwa watu ambao ni sahihi ambao wamewatuma kwayo. Kwa hiyo katika siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kuanza vizuri. Mgeni rasmi ametoa maneno mazuri ya busara. Sisi kimkakati tulikuwa tumejipanga mwakani tuhakikishe tunakuwa na wanachama wengi wanaozidi 2000. Mgeni rasmi ameonyesha hiyo interest kwa kuanza kuonyesha confidence kwa wanachama wote. Mmeshuhudia wote, mgeni rasmi ameonyesha anatujali, anatuamini na anatuheshimu. Kasema kuanzia sasa anaanza kukatwa milioni 1 kwenye akiba yake ili ikawe sehemu ya mchango wake. Moja kimkakati ni kuhakikisha wanachama wanakuwa na confidence, anachokisema mgeni rasmi anakiishi. Lakini la pili ni kuonyesha imani kubwa management ya Bandari ya TPA iliyonayo kwa Bandari SACCOS. Kwa hiyo kimkakati sisi tunashukuru sana wanahabari nyewe mmeshuhudia, lakini vile vile tunashukuru wanachama. Mwisho tutakuwa na chama bora na kutimiza ile dhima yetu ya kuwa na empowered members.
Naitwa Heri Kayumbo, ni mjumbe mwakilishi Bandarini SACCOS. Mgeni rasmi ametuasa kwamba tuwe viongozi madhubuti, lakini kikubwa ametuasa tuwe makini na taarifa. Kwa mfano, mwanachama anapopata changamoto asisambaze kwa wanachama huko. Kuna viongozi ambao wapo tayari kutatua matatizo yao. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya mwanachama aende kwenye chanzo halisi, kwa maana ya uongozi wa Bandarini SACCOS, kwa maana ya bodi na viongozi kama sisi hapa wawakilishi. Sisi wawakilishi kazi yetu kubwa ni kuchukua taarifa kwa wanachama. Mwanachama kama haelewi jambo anakuja kwetu sisi hapa wawakilishi, tunachukua taarifa hiyo na kuiwasilisha kwa bodi kwa utekelezaji. Lakini baada ya hivyo mambo yanakuwa yanaenda kirahisi sana, baada ya kuchukua maneno ya mbalimbali kwa watu ambao sio viongozi, kwa sababu wao wanakuwa hawana majibu ya changamoto za wanachama. Kwa hiyo ukatuasa mgeni rasmi kwamba unapopata changamoto mfuate kiongozi wako, muulize swali linalohusiana na hiyo changamoto. Kiongozi wako ana platform ambayo inaweza kumsaidia kupata hayo majibu. Kwa kufanya hivyo, SACCOS yetu itakuwa vizuri na itaendelea vyema. Ni hayo tu ndugu waandishi.
Kwa kweli tumefarijika sana na mkurugenzi bandari ya Dar es Salaam ambaye amekuwa mgeni rasmi kutufungulia semina yetu leo. Kwa kweli ametuongelesha maneno ambayo yanaihusisha taasisi yetu ya fedha kuweza kusogea mbele. Unajua taasisi ya fedha mara nyingi haipendi taharuki. Ni taasisi ambayo siku zote inatakiwa imueleweshe mwanachama na hata asiye mwanachama faida za yeye na sababu za yeye kuingia kwenye chama chetu. Tumekuwa na huduma nzuri na bidhaa nyingi nzuri kwa wafanyakazi wa bandari ambao ni wanachama wa Bandarini SACCOS. Bidhaa hizo inabidi tuziingize kwenye masikio na mioyo ya wanachama waweze kuelewa. Tunakwenda kufungua bima, tunakuwa wakala wa bima. Wanafanyakazi wengi wa bandari wana magari binafsi. Tutawaomba badala ya kwenda kukata bima sehemu fulani waje wakate bima kwetu. Lakini tuna bidhaa za viwanja, tuna mikopo ya bei ya riba nafuu tunafanya kwa wanachama wetu. Yote ni kumpunguzia mfanyakazi msongo wa mawazo kwa upande wa kiuchumi. Akiwa vizuri financially, tuna imani hata atatenda kazi yake sawasawa kiwandani, jambo ambalo ndio muhimili mkubwa na maagizo makubwa tunayapewa mara kwa mara kutoka kwa mkurugenzi wetu mkuu Bwana Mbossa, akitutaka tuhakikishe wafanyakazi wanapenda kazi yao, na mtu hawezi kupenda kazi yake wakati mfukoni yuko taabani. Kwa hiyo sisi kama Bandarini SACCOS kupitia wawakilishi wetu na wanachama wetu tumejizatiti kuhakikisha tunayafanyia kazi yale yote ambayo tumekuwa tukielekezwa na viongozi wetu, lakini kufata misingi, kanuni, sheria za vyama vya ushirika. Bandarini SACCOS tumekuwa hata tukienda huko Kwenye matamasha mbalimbali tumekuwa ni mfano, tumekuwa tukipongezwa. Juzi tulikuwa Mwanza, tumerudi na kombe. Mwezi wa 4 tulikuwa Tabora, tumerudi na kombe. Ni SACCOS ambayo imejitabanaisha kwamba inafata vyote ambavyo vinatakiwa kufanywa kwenye ushirika. Kabla hatujabobea kwenye ushirika, unaweza kuwa na mawazo mengi sana tofauti tofauti, lakini ukiingia kwenye ushirika na ukatamani kuufahamu, unaona ya kwamba ushirika unastahili kuanzia kwenye ngazi ya familia, kuanzia mke, watoto wajue ushirika. Kulikuwa kuna propaganda au hali ya kuelewa kwamba ushirika unamfaa mtu kuanzia miaka 50 au wale wastaafu. Sio kweli. Nchi za wenzetu ushirika upo mpaka wa vijana, watu wa umri wa kati na wazee kabisa. Yote hiyo ni kuhakikisha mnapounganisha nguvu ya pamoja mambo yanakwenda, na wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mgeni rasmi ametutaka wafanyakazi wa bandari, ikiwezekana kama sio robo tatu basi wote wawe wanachama wa Bandarini SACCOS, kwa sababu uongozi tulionao chini yangu mimi, kila kitu chetu kiko wazi. Una ruhusa wa kuuliza chochote muda wowote, sio mpaka usubiri mkutano mkuu. Muda wote kuna jambo uone limeenda sawa sawa, karibu ofisini, uliza kwa mdomo, ukishinda uliza kwa maandishi. Yote kwa yote, ili mradi tu kila mwenye dukuduku, kila mwenye wazo la kuboresha afike, milango iko wazi kwa ajili ya kuhakikisha chama kinakwenda mbele. Kimsingi ushirika umejipanga. Ukienda kuangalia namna unavyokaguliwa mpaka unavyoweza kupata marejesho ya ukaguzi wao, vyama vichanga vikifata taratibu na misingi ya ushirika vitafika Bandarini SACCOS. Wasiogope chokochoko, wasiogope kuulizana, lakini wajitahidi wapate viongozi weredi. Unajua mtu anahubiri weredi, muangalie, mtizame anafanana. Kabla mjampa hizo nafasi, mumtizame hata huko nyuma kwenye mlolongo mzima wa maisha yake, anafanana na hayo anayoyasema. Mkiwa na viongozi wababaishaji, mafanikio ya vyama vikubwa kama vya kwetu mtayasikia. Cha msingi ni kuhakikisha wewe kama kiongozi, wewe kama mtu ambaye una nafasi ya kuchagua kiongozi, muongee lugha moja. Muanze kumchunguza mtu ambaye anataka kuja kuwa kiongozi wenu ndani ya kiwanda na hata maisha yake nje, muone anafaa kuja kutuongoza. Maana hizi ni pesa za watu. Mwenyekiti una mamlaka, ukikosea kuyatumia mamlaka vibaya, chama lazima kidondoke.